Ya leo niko hapa airport kwa sababu ya safari yangu ya kuelekea Qatar. Nilifanya usajili wangu wa kwanza katika ofisi yangu ya agent ya wakala wa mambo ya kazi iliyopo Magomeni Sasa Solution mtaa Idrisa. Tukafuata procedure zote na process zote ambazo tulikuwa tunatakiwa. Tumeenda kwanza tumefanya interview. Baada ya kufanya interview, tumemaliza interview pale ya vipimo, tuka interview ya kuhojiwa, tukafanya interview, tukaenda kuchukua mambo ya vipimo hivi vya kucheki mambo ya medical. Baada ya kumaliza medical, tukasubiria tena mlolongo mwingine, tukaenda kufanya mambo ya kwenda seminar TAESA, mambo ya ofisi ya waziri mkuu, mambo ya kazi. Baada ya kumaliza mambo ya TAESA pale kwenye mambo ya seminar, tukafuatilia nini process zingine zilizobaki, mambo ya police clearance na nini. Leo tuko hapa tunajiandaa kuondoka safari
Umesema ulifanya semina wapi TAESA?
TAESA.
Semina hiyo ilikuwa inahusu nini?
Hiyo inahusu kuhusu mambo ya kazi kwa ujumla, ni kujua haki zako na mlolongo mzima wa kazi yenyewe tunayoifanya.
Na unaelekea wapi?
Tunaelekea Qatar,
Kufanya kazi gani?
kazi ya civil help.
Na elimu yako na una kibali nini wanaita mkataba
Mkataba ninao na mkataba uliandikwa kwa lugha ya Kiingereza, tukawa tumeusoma, tumeupitia vizuri, tumekubali makubaliano, tukaweka signature zetu, sign ya tukasign.
umeandikwa kwa lugha gani? Ambapo wakati unaweka signature labda ulikuwa na wakili au ulikuwa na shahidi?
Ya alikuwa nina shahidi, tulikuwa tuna shahidi pale na wakili, kuna watu walikuja ofisini wakawa wanatusimamia mambo yetu.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Jane William Sorogo, ni miongoni mwa watumishi kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, hususan katika kile kitengo cha huduma za ajira. Kwa kweli siku ya leo ninayo furaha kubwa, na furaha yangu inatokana na namna ninavyoona juhudi ama jitihada za serikali zinavyotimia kwa matokeo chanya. Ndugu mwandishi, vijana waliowaona hapa siku ya leo ni vijana ambao wanatokana na matokeo chanya ya juhudi zinazofanywa na serikali. Swala la kuunganisha Watanzania kwenye fursa za ajira nje ya nchi ni agenda ya muhimu katika nchi yetu na ni agenda ya muhimu katika serikali yetu hii ya awamu ya sita. Na kwa sababu hiyo mpaka sasa tuna mikataba ama tuna hati tatu, tumesaini hati tatu za makubaliano na nchi tatu. Ya kwanza ni Qatar, tumesaini hati ya makubaliano katika suala la kuunganisha Watanzania katika nchi ya Qatar, ambako hawa vijana 25 waliowaona wanaenda katika hiyo nchi. Lakini pia tumesaini hati ya makubaliano na nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya suala la kuunganisha Watanzania nje ya nchi. Vile vile tumesaini hati ya makubaliano na nchi ya Falme za Kiarabu UAE. Lengo tu ni kuunganisha Watanzania na fursa za ajira zinazojitokeza katika hizi nchi. Ndio maana nasema kwamba ninayo furaha kwa sababu hizi ni jitihada zinazofanywa na serikali na nchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba fursa zinazojitokeza katika soko la ajira katika nchi za wenzetu, Watanzania pia waweze kuzichangamkia. Na sio nchi hizo tatu tu, bado tunaendelea majadiliano na nchi za kimkakati takribani 10. Na haya majadiliano yakishakamilika, utaona namna ambavyo Watanzania watazidi kumiminika kwenda kuchangamkia fursa zinazoendelea kujitokeza kwenye soko la ajira katika nchi ambazo ni nchi za kimkakati, nchi zinazotuzunguka na zile nchi ambazo tuna urafiki nazo. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba fursa zinazojitokeza katika hilo soko la ajira Watanzania nao waweze kufanya nini? Kuzichangamkia. Hivyo basi, kama ambavyo uliniona nikizungumza na wale vijana, nilikuwa ninawaasa wao ni mabalozi katika hii nchi ya Qatar wanapokwenda. Waende wakawe vijana waadilifu, wachapakazi, watakaosimama katika maadili ya Kitanzania, lakini watakaoheshimu mila na desturi za nchi ya Qatar. Hiyo itaendelea kuweka mahusiano mazuri wao pamoja na waajiri wao, na hivyo hivyo yataendelea kufanya ule usimamiaji wa ile mikataba yao kuwa mikataba ambayo ni bora kwao.
Na kwa nini serikali inaratibu hili swala? Kwa nini serikali inaingia hati za makubaliano? Tunapoingia hati za makubaliano na hizi nchi, inatupa confidence, inatupa ujasiri wa kuwapeleka vijana wetu. Tunajua haki zao zitalindwa, hata mishahara watakayokuwa wanapewa itakuwa ni mishahara yenye kuleta mishahara ya star, na kazi wanazoenda kuzifanya zitakuwa ni kazi za star, lakini pia na mazingira watakayoenda kufanyia kazi zao yatakuwa ni mazingira rafiki. Ninawasihi Watanzania wote wafuate utaratibu. Vijana wote wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi kwa kufuata utaratibu, kama hawawezi kukutana na changamoto ya aina yoyote. Na hata ikitokea changamoto kama binadamu, bado kuna vyombo ambavyo vimewekwa kushughulikia hizi changamoto na kuhakikisha kwamba mazingira yanawekwa sawa. Changamoto zinajitokeza kwa wale ambao wanaenda kinyume na utaratibu. Hivyo ninawasihi sana Watanzania wote wanaotafuta fursa za kazi nje ya nchi wafate taratibu. Wakifata taratibu, changamoto hizi hazitakuwepo. Na serikali inafanya juhudi zote hizi kuondoa hizi changamoto. Kwa hiyo kama serikali imeshatupa chombo na wadau wapo, basi kama Watanzania tunaotamani kufanya kazi nje ya nchi tufate utaratibu, tutakuwa tumeondoa ama kupunguza kabisa changamoto ambazo tunadhani zinaweza zikajitokeza katika safari ya kuunganishwa na fursa za kazi nje ya nchi. Na kwa kusema hivyo, nipende kuwashukuru sana ofisi ya mambo ya nje. Wanafanya kazi kubwa sana katika haya yote tunayosema kwamba makubaliano, wana mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba Watanzania tunafika hapa tulipofikia kwa swala la kuunganisha Watanzania nje ya nchi. Lakini pia ni washukuru wadau, wapo wadau mawakala, ni wadau wakubwa sana katika swala hili, wale ambao mawakala waadilifu wanaofuata utaratibu uliowekwa wanafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa niaba ya serikali, waendelee kufanya kazi hii kwa bidii, lakini kwa kufuata taratibu ambazo zipo. Vile vile niwashukuru ninyi waandishi wa habari, mna mchango mkubwa sana wa kuipaisha hii sekta, mna mchango mkubwa sana wa kuwasihi Watanzania watumie hizi taasisi zetu, wafate taratibu kuhakikisha kwamba wanaepukana na zile changamoto ambazo wanadhani zinaweza zikajitokeza pale ambapo wanapokuwa hawajafuata taratibu. Ninaishukuru nchi yangu kwa kuanzisha ama kusimamia utaratibu huu mzuri. Hivyo ninawaomba Watanzania wote, yeyote ambaye anatamani kwenda kufanya kazi nje ya nchi afate taratibu. Tupo TAESA, kitengo cha huduma za ajira, ofisi zetu ziko Dodoma, tuko Dar es Salaam, tupo Arusha, tupo Mwanza, lakini tunao mfumo, tuna link. Ukiingia kule inaitwa jobs.kazi.go.tz. Mtanzania yeyote anajisajili kule, lakini wakala pia ambaye anahusika na swala hili naye tutamuona kwenye ule mfumo. Asante sana.
Eh.
Sio kifika wanapokelewa na kampuni, wakishapokelewa na kampuni vitu vyao vyote wanaenda ubalozi. Yaani balozi, yani kila kitu wanajua. Sio eti kwamba labda useme wanaenda nyumbani kwa mtu. Hawa ni watu wanaenda kwenye kampuni husika. Yes.
Maana kuna nchi zingine unajua wakisafirishwa hivyo wanafikia kwenye nyumba alafu wanasambazwa.
Naomba nikueleze, hii ni kampuni wanaenda kazini.
Mm.
Ndio maana wamesaini mikataba yao pale. Maanake moja kwa moja wanaenda kazini, hawaendi nyumbani. Sawa, wanaenda.
Nilikuwa ninapenda kuwaasa vijana wote ambao wanaenda katika hii nchi wakumbuke mahusiano mema ambayo tunayo nchi yetu ya Tanzania pamoja na nchi ya Qatar. Wawe waadilifu, maana wao wanaenda kama mabalozi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunasisitiza swala zima la uadilifu, wachape kazi, kwa sababu msingi wa Mtanzania ni kazi. Kwa hiyo wakafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi wakijua kwamba wanalo jukumu la kujenga nchi yao. Wafanye kazi wakumbuke kuijenga nchi yao. Nilikuwa nawasisitiza tu hilo na kuheshimu mila na desturi ya nchi ile, lakini vile vile wakumbuke mila na desturi za Kitanzania. Asante.
Eh? Nasema nataka kushukuru.
Okay, kwanza pia napenda kushukuru vijana wamefuatilia process vizuri na wamepata maelekezo sahihi, na tunaamini kabisa watakuwa mabalozi wetu, mabalozi wazuri ili vijana wengine, kwa sababu fursa ziko nyingi sana nje, na naamini kupitia kampuni hii ambayo tumewapeleka vijana wetu watatekeleza yale ambayo yote tumewafundisha, na kama kuna changamoto ya aina yoyote, nafikiri tumeshaongea, ziko balozi zetu kule husika na zinafanya kazi sahihi kabisa. Vile vile ningependa kuwashukuru wa TAESA Ambao ni waratibu wetu ambao wameweza, na kama mmeona hapa, wameweza kuhakiki jambo na zoezi linaenda vizuri kabisa. Yes, vile vile napenda kushukuru serikali yetu kwa kutupa saizi kipaumbele kwa kuweza kufanya kazi ambazo zenye star, kazi ambazo sahihi na watu wanaenda nje bila tatizo lolote. Vile vile ningependa kuweza kuwaambia watu waje kwa wingi, tuna fursa nyingi sana sana. Sasa hizi kwa mfano tuna audition nyingine inakuja ya Dubai, watu wanahitaji zaidi ya 500. Kwa hiyo waje wengi, wanahitaji wanawake na wanaume, sio kazi za housemaid tu, wanawake na wanaume wote, kuna yaani kazi za mahoteli, professional tofauti tofauti. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.